Haleluya, ninakupenda Yesu. Amina. Baba, ninakupenda Yesu. Haleluya, ninakupenda Yesu. Amina. Oh, ninakupenda Bwana. Haleluya, ninakupenda Bwana. Amina. Oh, ninakupenda Yesu. Haleluya, ninakupenda Yesu. Amina. Oh, ninakupenda Bwana. Haleluya, ninakupenda Bwana. Amina. Ũhoyagwo atĩa Ngai, nĩndĩrenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai, nĩndĩrenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai, na nĩndĩrenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai, nĩndĩrenda gũkũhoya. Ũthaithagwo atĩa Ngai, na nĩndĩrenda gũgũthaitha. Ũthaithagwo atĩa Ngai, nĩndĩrenda gũgũthaitha. Bwana Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo. Nimetoka mbali, mahali nimefika ni kwa nguvu zako Yesu. Ni mengi nimepitia, ni mengi Bwana Yesu nimeyaona, lakini unazidi kunipa nguvu katika ndani ya safari hii ya Injili. Niko mbele ya watu wako Bwana Yesu, natamani ukaniongoze, natamani ukanene kupitia mapenzi yako yakatimia Mfalme, kupitia neno lako takatifu Yesu, ukafungue watu wako, ukawatende mema, Mfalme wa ajabu. Ulisema ya kwamba utakuwa pamoja nami hadi mwisho wa dahari. Bwana Yesu, ni asanti. Nahitaji nguvu zako zikaniongoze na Roho wako Mtakatifu. Hakuna Mungu aliye kama wewe, mfalme wa ajabu. Neno hili naliweka mbele zako nikiomba Bwana Yesu kanipe ufunuo, maana bila wewe siwezi, mfalme. Katika jina lako takatifu Baba, nimeomba na pia nimeshukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimefurahia kusimama mbele yenu asubuhi ya leo. Namshukuru Mungu kwa mahali ambapo amenifikisha, ni kwa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo tutasoma neno ndani ya kitabu cha Luka Mtakatifu 1 kuanzia mstari wa 35. Luka Mtakatifu 1 kuanzia mstari wa 35 hadi 38.
Luka Mtakatifu 1:35 hadi 38. Luke chapter number 1 verse 35 to verse number 38. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu Ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo nataka tuangalie mtu ama mama anayeitwa Elizabeti, maana ndani yake alikuwa na utasa, na mtu aliyetasa ni mtu ambaye hawezi akapata mtoto. Biblia inasema ya kwamba malaika wa Mungu akamjilia kwanza Mariamu na kumpa habari ya kwamba atapokea mimba na ataweza kumpata mtoto mwanamume na atakuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mariamu kuambiwa hivi, ni jambo ambalo halikuwa kwa mawazo yake, maana ukisoma neno vizuri utasikia Mariamu akisema yeye hakumjua mume, na malaika anamletea habari akimwambia ya kwamba anaenda kupokea mtoto. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kitu ambacho watu hawaelewi. Mungu hawezi akafananishwa na mwanadamu. Kile ambacho unaona kigumu kwako, kwa Mungu kinawezekana. Kile ambacho unaona hakiwezekani, kwa Mungu kinawezekana. Haleluya. Elizabeth na yeye akaambiwa nini? Akaambiwa huu ni mwaka wa sita kwa yeye aliyeitwa tasa, amepokea mimba na iko na miezi 6. Elizabeth hata ungemwambia nini, yeye angejua hawezi kupata mtoto kwa sababu alishapitisha umri huo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini ujumbe unatoka mbinguni, malaika anakuja kumwambia ya kwamba yeye aliyeitwa tasa sasa atapokea mtoto na mimba yake iko na miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha nini? Hata kama unaona mambo ni magumu kwako, leo kuna ujumbe umeletewa na malaika ya kwamba kile ambacho hakiwezekani Mungu atakifanya kiwezekane. Yeye aliyeitwa tasa already amepokea kutoka mbinguni. Elizabeth alikuwa tasa, hangeweza kupata mtoto, lakini ujumbe unashuka, anaambiwa ya kwamba ndani yake kuna mimba na ni ya miezi 6. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu walijua Elizabeth hawezi akapata mtoto, lakini malaika anakuja na ujumbe ya kwamba kuna mimba ya miezi 6. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni nani alikuchukia kwa sababu hauna chochote? Ni nani alikudharau kwa sababu huwezi kufanya chochote? Leo kuna ujumbe unatoka mbinguni. Aliyeitwa tasa atapokea mtoto. Aliyeitwa bure, kama watu walikuona bure, leo kuna kitu kinawekwa ndani yako. Leo kuna kitu kinawekwa ndani yako ambacho watu hawatakifahamu. Katika jina la Yesu. Walisema hauwezi, Mungu anasema unaweza. Haleluya. Aliyeitwa tasa ako na mimba ya miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hivyo ndivyo Biblia inasema, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Wewe huwa unaona wakati wa deliverance watu wakipona, kumaanisha hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Na waliotasa watapokea watoto katika jina la Yesu. Aliyekuona kwamba haufai, aliyekuona ni mtu bure, ataona mtu wa maana kuanzia leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama kuna kitu ambacho hauelewi, tuko ndani ya mwezi wa 6 na Biblia inasema Aliyeitwa tasa ako na mimba ya miezi 6. Nami kuna kitu natabiria kanisa. Kanisa iko na mimba ya miezi 6. Utakapofika mwezi wa 9, Mungu atatenda miujiza isiyoonekana, atatenda miujiza ambayo hukutarajia. Haleluya. Kanisa liko na mimba ya miezi 6. Hebu tungoje mwezi wa 9 tuone ni nini Mungu atatenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani alikuona bure? Ni nani alisema huwezi fanya chochote? Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Leo kuna mtu atatoka hapa akiwa na mimba ya baraka yake. Kuna mtu anatoka hapa leo akiwa na mimba ya kufunguliwa. Kuna mtu anatoka hapa leo akiwa amefunguliwa maisha yake, kwa sababu already malaika ametumwa kwako. Kama ulikuja ukiwa mgonjwa, kuna habari njema kwako, kuna uponyaji unashuka, kuna kufunguliwa leo, kuna kubarikiwa leo. Pokea kilicho chako in Jesus name. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni nini hiyo umeomba Mungu kwa muda mrefu, unaona kana kwamba hakitatimia? Bwana asifiwe. Ulimwomba Mungu biashara, sasa iko na mimba ya miezi 6. Ngoja uone Mungu akitenda. Uliomba Mungu akutendee kwa watoto wako, ngoja uone miujiza ikitendeka. Ni akina nani walikudharau? Ni kwa sababu hauna pesa. Ni nani alikudharau? Kwa sababu wewe sio tajiri. Mimba ya utajiri unaipokea leo. Mimba ya kubarikiwa unaipokea leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wako hapa wataanza kuchipuka vipawa vya roho, wengine watahubiri katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi tuko pamoja? Aliyeonekana yeye ni bure kwa taifa, leo anafanyika mtu wa maana. Kama kwenu nyumbani watu wanakuchukia, amen, nikutabirie leo, nikwambie wataanza kukupenda tu. Watu wa familia ya Elizabeth walianza kumchukia, walianza kumdharau kwa sababu hawezi akapata mtoto. Hata wewe unajua kuna watu wanakuchukia kwa sababu kuna mambo hujafanya, na leo utaanza kufanya. Kama ni biashara utafungua, kama ni watoto watapiganiwa katika jina la Yesu. Aliyekudharau akikuona leo ataona mtu aliye na utukufu, kwa sababu mambo imebadilika. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni miujiza gani ingine unangoja kuona Yesu akitenda? Amen. Ninakwambia kanisa liko na miezi 6 sasa, liko karibu kuzaliwa tena, ikiwa imebeba miujiza na ikiwa imebeba uponyaji. Ongoja uone baada ya miezi 3 kuna kitu Mungu atatenda hapa. Viwete wataanza kutembea, vipofu wataanza kuona katika jina la Yesu. Haleluya. Kwani kuna mtu uko hapa aliandika Biblia? Kuna mtu uko hapa aliandika Biblia? Na neno linasema nini pale mstari wa 37? Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Haleluya. Kila unahitaji kuja na imani yako, ujue Mungu atakutendea. Nani alikubebesha mizigo? Nani alikudharau kwa sababu wewe ati unaishi maisha ya chini? Leo kuna mtu Hiyo inaisha kabisa. Umelia ni kwa ajili ya nyumba yako, umelia ni kwa ajili ya watoto, umelia ni kwa ajili ya kipawa. Leo Mungu anakuonekania katika jina la Yesu. Kuna watu wako hapa sasa, already kuna roho imeingia ndani yao na itaanza kuwafungua. Kuna watu wako hapa, roho wa kuhubiri ameanza kuingia ndani yao, roho wa kuimba ameingia ndani yao, roho wa uponyaji ameingia ndani yao katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Mungu ataanza kushangaza macho yenu. Kile hujawahi kuona utaanza kuona. Kile ambacho hujawahi kushuhudia kwa macho yako utaanza kuiona katika jina la Yesu. Haleluya. Patia watu wengine hapa miezi 3, hautaamini kama ni wao. Hautaamini kama ni wao. Nimeanza kutabiria watu. Huyu mnamuona akichukua video, baada ya miezi 3 atakuwa na revelation ya kuhubiri mpaka ushangae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atahubiri upende usipende, na utaanza kushangaa. Mpatie miezi 3. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Hakuna lisilowezekana kwa nani? Bwana asifiwe. Haleluya. Hata ujaribu kurusha mishale, aliye wa Mungu lazima atabaki kuwa wa Mungu. Aliye wa kubarikiwa lazima atabarikiwa. Kama wewe ni wa kuinuliwa lazima utainuliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Na wivu ukiondoka kanisani, miujiza itaanza kuonekana. Wivu ukiondoka kanisani, viwete watatembea. Wivu ukiondoka kanisani, vipofu wataona na watu watahubiri Injili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimefurahia kusikia bishop alikuwa kule kwetu, mahali ambapo watu wanatembea na vest. Haleluya. Na mimi nafurahia kuwa wa huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku moja nilitembea huko, nikaalikwa kanisani na mjomba yangu ambaye ni bishop, pia yeye ni bishop kule upande wa Turkana. Akanialika kanisani. Jambo la kushangaza, nilipoingia kanisani nilijipata mimi peke yangu ndio nimevaa tai. Bwana Yesu asifiwe. Na waliponipa nafasi ya kuhubiri, mayanko hakuwa anajua kama mimi ni mhubiri. Na ni after nimeshahubiri miaka 8 bila yeye kujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niachie hapo. Haleluya. Akaanza kusema, kwani vijana wa Nairobi siku hizi wanahubiri namna gani? Na sikuwa najua huyu mtoto na ndio hapa nyumbani, sikuwa najua kama anaweza akahubiri. Lakini Mungu alinisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Japo nimepitia mengi, nimepitia majaribu mengi. Wakati mwingine alikuwa ananiambia, alikuwa anataka kunipa kanisa, nilikuwa upande wa Nyeri, lakini nikakataa. Kwa nini nikatae? Kuna kitu nataka kukufunza.
Yes, my uncle yeye ni bishop, ako na kanisa kubwa kama hili. Alitaka kunipa kanisa Nyeri. Kwa nini nilikataa? Number one, ukiwa mtu ambaye haujui spirit ya mtu, kama huyu mtu mtapelekana na yeye ama mtapelekana na yeye, hata ujaribu kupewa kanisa, kipawa chako kitaisha kama haujielewi. Na ukiwa mtu wa roho na unapelekana na mtu ambaye si wa roho, hamwezi mkapelekana. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka siku hiyo mpaka wa leo, hata hatujawahi ongea kwa simu, hatujawahi fanya chochote. Labda nikitembea nyumbani ndiye ataniona. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivyo kwa nini? Kuna watu wananipiga vita ambavyo hawajui nimetoka wapi, hawajui ninaenda wapi. Amen. Lakini kwa vyote ninashukuru Mungu, maana alinikonfirmia hili jambo mara tatu. Ya kwanza nilipotoka kule Githunguri nikawapa huo ushuhuda wale walikuwa hapa ile Jumapili ya ordination. Si niliwaambia kilichonitendekea? Hiyo ilikuwa confirmation moja. Next Sunday nikija hapa nilipata bishop akihubiri zile maandiko alikuwa anahubiri ndizo nilikuwa nimepewa bado. Mungu alikuwa ameniambia nitakukonfirmia hii. Yale mavazi nilikuwa nimevaa, bishop akahubiri kwa Revelation. Ilikuwa ni Revelation ngapi? 3:17. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Sunday ya ordination watu wakaambiwa nini? Wale walikuwa hapa mliambiwa nini? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Anayetaka kupigana na mimi apigane na nani? Bwana asifiwe. Hujui mahali huyu kijana ametoka, tafadhali wachana na yeye au hubiri injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Hiyo watu walipona ama hawakupona? Na vita ni ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya miezi 3 kutoka sasa, kanisa liko na mimba ya miezi ngapi? Haleluya. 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 Hakuna mtu atazuia Yesu kutenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Na kile ninataka kusema ni kwamba kuna watu wengi wamekaa hapo karibu na wewe, wengi wanakurushia mawe, wengi wanakurushia mishale, lakini leo kitakachofanyika baada ya miezi 3 kitawashangaza wengi katika kijiji unachoishi. Yesu atatembea huko na watu watapona, watu watafunguliwa katika jina la Yesu. Baada ya miezi 3 kuna mtu ataendesha gari. Baada ya miezi 3 kuna mtu atajenga. In Jesus name. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ambaye umekuwa na mipango imekuwa ikisambaratika, hesabu miezi 3 uone njia yako ikifunguka katika jina la Yesu. Kama ni hiyo shamba, baada ya miezi 3 Mungu wa mbinguni ananisukia ya kwamba utaipokea kile ulikuwa unatamani, Yesu atakupatia katika jina la Yesu. Haleluya. Nikimalizia, baada ya miezi 3 uimbaji ambao utakuwa hapa, praise and worship ambayo Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Simama kwa miguu yako.